Sheria ama wenye vifua vaninga wako wapi sasa? Sijibu, ni swala ambalo nakuachia wewe mtazamaji. Naelekea moja kwa moja kwenye taarifa ambazo zimefanikishwa na wanahabari wetu kule nyanjani, nikianza na kaunti ya Busia ambapo shughuli za matibabu zitaimarika pakubwa sana katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia baada ya hospitali hiyo kupokea mitambo ya kisasa itakayosaidia kwenye shughuli zima ya kupima damu pamoja na magonjwa mengine ya aina ile ambayo yamekuwa sugu na kurahisisha shughuli za matibabu. Mwanahabari wetu Robert Malala alikuwa na muda mwafaka kutangamana kwenye shughuli zima na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mahabara katika kaunti ya Busia Dr. David Bulimo amesema kuwa mitambo hiyo itasaidia pakubwa kupunguza idadi ya maafa kwenye hospitali za kaunti hiyo, ikizingatiwa kuwa ina uwezo mkubwa wa kupima damu ya mgonjwa na kubaini aina ya ugonjwa na kuwezesha matibabu kufanyika kwa haraka.
Leo tumepata siku hii kukabidhi machine ambazo zinaitwa hematology analyzer. Kazi yake ni kuweza kupima damu ya wagonjwa wetu walio katika kaunti ya Busia. Na leo kwa niaba ya ofisi hiyo tumechukua nafasi hii kuweza kucommission hizo machine, kupeana rasmi katika vituo ambavyo zitakuwa zinatumika. Tumepata machine 6. Kila hospitali katika sub-county zetu zitakuwa zinapata machine moja kwa ajili ya kuweza kupeana huduma karibu na watu wetu. Na hizi machine zimepeana katika arrangement ambayo inaitwa placement. Watakuwa wanapeana katika hizo hospitali, watakuwa na service, watakuwa wanazitunza kuhakikisha zinafanya. Nasi kazi yetu itakuwa kuweza kununua zile reagents za kuweza kuzitumia.
Kulingana na Dr. Bulimo, mitambo hii itasaidia pakubwa katika hospitali zote husika katika kaunti ya Busia kuweza kusaidia kwenye kutambua magonjwa yoyote ambayo yanaweza tu kutambulika kupitia kwa damu, ili kuwezesha wananchi kupata huduma hiyo kwa urahisi.
Machines hizo zinaenda katika hospitali. Kwanza moja inabaki Busia County Referral Hospital, ambapo ni kubwa kuliko zingine. Alafu machine nyingine itaenda Alupe kwa ajili ya kusaidia Teso South. Machine nyingine itaenda Port Victoria kwa ajili ya kusaidia Bunyala. Machine nyingine itaenda Samia kule Sio Port. Alafu kisha nyingine itaenda Nambale na nyingine itaenda Hunyangu kwa ajili ya kusaidia Nambale na Butula sub county respectively. Lengo letu ni kuleta huduma karibu na watu wetu na pia kujiandaa kwa ajili ya universal health coverage ambayo ndiyo sehemu ambayo serikali yetu inataka kuchangia sana kwa wakati huu.
Aidha, Bulimo amefichua kuwa hapo awali wahudumu wa afya wamekuwa wakikabiliwa na wakati mgumu kubaini magonjwa na kupelekea watu kupoteza maisha, swala ambalo kwa sasa litatupiliwa kwenye kaburi la sahau.
Awali kabla hizi mashine kuwepo kulikuwa na changamoto kadhaa. Number one, tulikuwepo tuna mashine moja kwa hizo hospitali, na hiyo mashine moja ikawa sasa zimebreak, na ikibreak inamaanisha huduma hauendelei tena. Lengo letu ni kuhakikisha kila hospitali ina mashine mbili, ili moja ikibreak nyingine inafanya kazi. Na ndio sababu tukaona tukaingia kwa hii MOU tuongeze zingine, na kuna zile ambazo zilikuwa zimeharibika katika hizo hospitali ambazo tunatuma hizi mashine. Pia tumeingia katika MOU, zitakuwa replaced, ziwekwe mpya, tuchukue zile mzee na kampuni ambayo ilizileta na waweke mpya katika hizo sehemu, ili tuhakikishe huduma haukwami kabisa.
Hatua hiyo imepongezwa na msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Busia Dr. Benjamin Awor, ambaye amesema kuwa itarahisisha shughuli za matibabu na kuokoa maisha ya wagonjwa wengi.
Tunafurahia leo hii kupokea analyzer kwa mahabara yetu hii ya Busia Hospitali. Ni imani yetu kwamba itawasaidia vema na itasaidia hii community vema, ili wanaokuja kupata huduma hapa wakaweze kunufaika zaidi, na zaidi ya yote wakaweze kupona kwa maradhi yao. Ni chombo chema ambacho kitasaidia sana kwa kufanya uchunguzi ili matibabu yakakamilike vyema.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Wanasema kwamba afya ni utajiri.
Nikiagana na kaunti ya Busia naelekea kaunti ya Kakamega. Mbunge wa Likuyani Daktari Enoch Kibunguchy amemtaka kiongozi wa taifa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuhakikisha kwamba anawatendea haki wakulima wa miwa kutoka eneo zima la Magharibi. Akinukuu hotuba ya kiongozi wa taifa kwenye hotuba yake akiwa jijini Mombasa na kufanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri, ambapo alirejelea sana ukulima wa